Ebana, wewe kama ni mfuatiliaji mzuri wa masuala ya kimuziki, najua utakuwa ulishawahi kusikia kundi la kimuziki ambalo lilifahamika kama The Beatles. Ni moja kati ya kundi ambalo lilifomiwa huko Ulaya katika mji wa Liverpool, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1960, likiwa linaundwa na watu wanne ambao watu wao walifahamika kama mmoja wapo alifahamika kama John Lennon ambaye alizaliwa tarehe 9 Oktoba mwaka 1940 na umauti ukamkuta tarehe 8 Disemba mwaka 1980, na sababu ambayo ilikuwa kifo iliyosababisha kifo chake ni kwamba alipigwa risasi. Lakini moja kati ya memba mwingine ambaye alipatikana katika kundi la The Beatles alifahamika kama Paul McCartney ambaye alizaliwa tarehe 18 Juni mwaka 1942, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huyu mtu ambaye alifahamika kama Paul McCartney ni mwandishi, lakini pia alikuwa ni licha ya kuwa mwandishi wa nyimbo, lakini pia ni mwanamuziki na alikuwa na uwezo wa kupiga vifaa. Mpaka this time around bado yuko hai. Lakini pia mtu mwingine ambaye aliunda kundi hilo la The Beatles alifahamika kama George Harrison ambaye alizaliwa tarehe 25 Februari mwaka 1943 na umauti ulimkuta siku ya tarehe 29 Novemba mwaka 2001 baada ya kuvamiwa nyumbani kwake. Lakini pia star mwingine ambaye aliunda kundi hilo kama nilivyokuambia kwamba walikuwa wanne alifahamika kama Sir Richard Stark, wengi tunamfahamu kama Ringo Starr, ambaye alizaliwa tarehe 7 Julai mwaka 1940 huko Liverpool, England. Sasa kikubwa ambacho kimenisababisha mpaka nikuletee historia ya The Beatles ni kwamba The Beatles ndio kundi ambalo linatajwa kuwa lilikuwa ni best creative and best performer of the all time. Yani hawa ndio watu ambao wanatajwa kwamba kwa muda wote hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kupiga show kama The Beatles, kama ambavyo walishawahi kufanya na waliweka rekodi hiyo. Labda marehemu MJ Michael Jackson ni mmoja kati ya watu ambao alijaribu kuvunja rekodi ya The Beatles lakini hakuweza. Kwa hiyo ndilo kundi ambalo linatajwa kuwa kundi la kibunifu wanapokuwa stejini, lakini ndio ma best performers of the all time. Inabidi hiyo ifahamu The Beatles, moja kati ya kundi bora ambalo lilioriginate huko mwaka 1960 huko Liverpool. Sasa tukija kibongo bongo, the most creative artist ambaye amekuwa akifanya shows zenye ushawishi mkubwa, lakini pia ambazo zina mashiko, lakini moja kati ya watu ambao wamekuwa ni wabunifu katika shows zao, shows zao zimekuwa zikiteka mind. Huwezi ukaacha kumtaja mtu mzima Rajabu Abdulkarim, wengi tukifahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali kama Harmonize. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wabunifu sana. Tukikumbuka kipindi ambacho amejimultiply by zero au kipindi ambacho ameondoka kwenye record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Kenzo Zee, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Harmonize show yake ya kwanza alifanya ni show ambayo ilikuwa imeandaliwa na TVE, ilikuwa ni show ya muziki mnene ambayo ilifanyika katika viwanja vya Tanganyika Packers huko Kawe. Harmonize tunakumbuka the way ambavyo aliingia na gari stejini. Ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kumfanya yeye aonekane ni most creative, lakini cha kuingia na gari bado alipanda juu ya kiti cha kifalme, vitu fulani vya kibunifu kama hivyo. Last time pia tumemwona Harmonize anaingia kwenye stage akiwa na stage ambayo inatembea, na hii ilikuwa ni kwenye Afro East Carnival, moja kati ya tamasha ambalo lilifanyika siku ya tarehe 4 na tarehe 5 maeneo ya Tabata Shule 2022. Ni moja kati ya tamasha pia ambalo liliweza kwenda viral sana na kuweza kumweka Harmonize katika nafasi nzuri ya kiperformer hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wamekuwa most creative, lakini pia show zake zimekuwa zina mashiko sana. Lakini bila kusahau the way ambapo amekuwa na dress na vitu fulani kama hizo, ni vitu ambavyo vimekuwa vinamfanya yeye azidi kukaa kwenye ile peak alionayo ya kuwa the best artist, the best performing artist hapa ndani ya kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Sasa najua kila mtu anafahamu kwamba Harmonize siku ya birthday yake ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 15 March 2022 aliweza kutangaza kwamba yuko very excited, na yuko very excited kivipi? Ni kwamba ameamua kusherehekea birthday yake kivingine na ameamua kutangaza show kwa ajili ya watu wenye kwa maana ya ulemavu, labda mahitaji maalum na makundi maalum kama vile wajane, kwamba ataenda kufanya performance ya nyimbo zake kadhaa ambazo aliweza kuziorozesha, lakini hiyo performance itakuwa ni bure kabisa maeneo ya MLIMANI CITY na siku yenyewe ni leo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na show ya leo Ni kwamba HARMONIZE, as I told you before, kwamba ni moja kati ya watu ambao ni most creative, kwanza ni wabunifu, lakini wanakuja na vitu vya tofauti kila siku kama ambavyo tumekuwa tukiona, na ni moja kati ya watu ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na mashabiki wa kutosha ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wao. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo, Tembo all the way from KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide tayari ameshatangaza kuperform nyimbo hizo, na nyimbo hizo ataziperform ni siku ya leo. Tunajua kwamba HARMONIZE anayo package ya nyimbo nyingi na tunategemea kwamba performance itakuwa poa kabisa. Nyimbo kama Ayola, Niambie, Sina, Nishachoka, Matatizo, Bado, Show Me, Kwangwaru, Shulala, Happy Birthday, Atarudi, Niteke, DM Chick, Inabana, Pull Up, Jesh, Uno, Kushoto Kulia, Ainistui, 911, Show Me What You Got, Kainama, Inde, Kadamshi, Nikomeshe, Maibu, Go Low, Nioneshe, Fire West, Oyoyo, Oliver Twist, Wishes, Anajikosha, Bedroom, Fall in Love, Mpaka Kesho, Good, Malaika, Mama, Wife, Inanimaliza, All Night, Wapo, Vibaya, Mtaji, Outside, Serious Love, Dunia, Usia, Omoyo, Mwaka Wangu, Attitude, Ushamba, Mdomo, Pombe, Pain, Magdakiwe, Teacher, Hujanikomoa, Kamaliza na Bakhresa. Nyimbo ambazo zinategemewa kufanyiwa performance mapema leo na mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, namzungumzia CEO Lekalebo ya KMW. Hatujajua ni ubunifu gani ambao wanaweza kuja nao, huenda labda atakuja na kitu cha tofauti this time around cha kuweza kushika attention za mashabiki stejini. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kwa niaba ya Elly Media na wafanyikazi wote wa Elly Media tunachukua nafasi kuweza kuwapongeza kwa kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, mmekuwa mkitushow love. We gotta know more words, but all I can say we do say thank you ni kwamba tumekuwa tuna appreciate ile love ambayo mmekuwa mnatushow, ni love ambayo inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho unakuwa unastahili kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata umekuwa ukiupata hapa hapa Media. Na kikubwa ambacho inabidi nikusane nacho this time around ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, lakini pia HARMONIZE ni wakati ambao wamekuwa nominated katika tuzo za BASATA ambazo waliweza kuzirelease siku ya jana, na tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, huenda ataweza kuibuka kidedea kwenye baadhi ya tuzo ambazo kwenye baadhi ya category ambazo ameweza kutajwa yeye na vitu fulani kazi. Kwa hiyo nategemea kwamba una maoni yako, utanidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza, kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. I got no more words, but all I can say I do say thank you ni kama mimi na sign out. Boom shakala.